Ningependa kujua wewe kama ni msanii, lakini leo tunazungumzia Tokomeza Zero ambayo inazinduliwa na Mheshimiwa Jokate Mwegelo wa Kisarawe. Sasa nataka neno lako moja tu kwamba wewe unalichukuaje swala hili?
Siwezi kuwa na neno moja kwenye kitu kizuri. Kwa hiyo Yeah, naomba unipe uhuru na uwanda mpana wa kuzungumzia kitu kizuri ambacho kimefanywa na mdogo wangu, lakini pia mtawala sasa ni mkuu wa wilaya kule Kisarawe.
Basi maneno mengi.
Mimi naitwa Zembwela kutoka East Africa Radio na East Africa TV. Natangaza kipindi cha Uswazi, lakini pia natangaza kipindi cha Supermix kinaanza saa 3 mpaka saa 6 nikiwa na Mariam Kitosi. Moja kati ya vitu ambavyo nimevutiwa kuja kuunga mkono jitihada hizi za Jokate Mwegelo ni namna ambavyo katika nafasi yake kama binti mdogo, lakini yuko katika utawala, ila ameweza kuona anayo sababu ya kuto kudaiwa tone la thamani ya vijana katika swala la elimu, watoto wetu. Ni imani yangu hivi ndivyo ambavyo kila kijana anapaswa kufanya pale anapopata nafasi. Sio yeye tu, naamini kuna wakuu wa wilaya wengi, kuna wakuu wa mikoa wengi, na kila mtu anayo nafasi ya kuweza kuiangalia jamii katika jicho la kipekee. Ninachoweza kukisema, kesho ikipita, jana inaitwa juzi. Yaani haiwezekani tukasubiri miaka ipite na kuendelea kubakia na simulizi zile zile. Tufanye kitu ambacho kinachowezekana sasa ili kesho tusiulizwe. Bado nina thamani kubwa ya kuweza kusupport kitu kizuri kama hiki. Mimi mzito sana wa kutoka nyumbani na kuja kwenye mkusanyiko wa watu wengi, hasa wakubwa wakubwa kama hawa. Lakini kwenye hili na mengineo kadhaa huwa anajitokeza kuonyesha thamani ya kile ambacho wengine wamethubutu. Na mimi nimekuja kuunga mkono. Sipendi zero.
Yeah, leo nafurahi sana kushiriki kwenye event ya Jokate kwa sababu mimi ni mtaalamu wa Kisarawe Msanga, kwa hiyo natoka kama wilaya yangu. Kwa hiyo napenda sana kujiunga na kumsaidia jamii na kuungana na Mheshimiwa mkuu wa wilaya Jokate na kwenye event yake ya maalum kwa kusaidia watoto wa kike. Kwa China watoto kwa kawaida wanatunzwa sana vizuri kwa wazazi, kwa hiyo ni ngumu sana kwa wapate ujauzito wakati alipokuwa shule ya msingi au shuleni. Yeah, kila mara kwa mara ni baada ya nani akue watu wazima. Yeah, kwa hiyo sijui hii hali ikitokea Tanzania, ikitokea kama hiyo hali nafikiri kutokana na upeo, yani upande wa jamii, kwanza kabisa inahitaji kuwaelimisha vizuri kwa watoto wa kike kwamba wanahitaji kuzingatia kwenye elimu kwanza ili waweze kupata mustakabali mzuri. Yeah.